Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida.
Vipi mjomba wangu, mbona kama hivyo?
Blazo ya acha tu mwanangu. Yaani matatizo majanga tupo sasa hivi yani.
Uko na mkao?
Mkaa wapi? Unakumbuka ule unga ule nani uliopika siku ile ukasema una vibe ule?
Eh, nakumbuka wale.
Ule unga watu, sio wewe umechanganya na sembe na unga watu.
Eh, sili ule ukasuleta siku ile pale nikakwambia mahindi mapya haya.
Sikiliza sasa blazo, ule umechanganya. Ule mzigo wa watu.
Kwa vipi unga yenyewe imekuwaje? Basi kusome mjomba wangu.
Mwenyewe anataka mzigo wake. Blaza, yale ilikuwa madawa.
Madawa vipi ndugu yangu? Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa, imekuwaje hapo sasa?
Imekuwaje wapi mwenyewe anataka mzigo wake?
Sasa mzigo wake mwanangu, kwani sembe robo tatu singapi? Maana ule kama robo tatu ujue ile.
Sio sembe blaza, mimi sikutani ule yale madawa blaza. Sasa wewe ngoja hapa tushatimba tayari.
Tama siara gani?
Ah, wewe sio masiala, mimi nakwambia unaleta makuu sawa, tulia ngoja mwenyewe aingie uone.
Tambo.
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 Mimi nakwambia masuala unga wana.
Mwizi! Mwizi jamani, simu yangu mimi! Mwizi! Mwizi jamani, simu yangu mimi! Mwizi! Mwizi!
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini.
Je, bora hata nilivyokutana na wewe leo. Maana uko nyumbani washajua.
Wameshajua?
Eh.
Wamejuaje sasa?
Mi hata sielewi. Sijui hata wamejuaje.
Kwa hiyo wamekuita, wamekukanya au wamekwambia nini?
Yaani kwa maelezo nilivyowasikiliza, kuna hatari huko kwa sababu yako wewe. Yaani wamepanga bonge la ishu wakufanyie wewe. Sijui hata tukio gani.
Wamepanga kunifanyia nini?
Sijui kukupiga, sijui kukufanya nini, hata sielewi hapa nipo ninaogopa hatari.
Nani sasa kapanga hiyo issue?
Kaka na rafiki yake.
Baba, mimi nikutoe hofu. Sawa eh? Mimi naamini kwamba waliongea kwa hasira tu. Kwa hiyo hamna chochote ambacho wanaweza wakanifanyia. Ilikuwa tu hasira, wala usiwe na wasiwasi katika hilo.
Kwa hasira, na kama kwa hasira sio kwa hasira hizo. Mimi na wasiwasi mwenzako, naogopa hapa nilipo. He, hatari.
Kuwa na wasiwasi na hofu kwako ni kawaida, unajua eh? Lazima unionee huruma mimi, lakini mimi nataka nikutoe hofu. Sawa? Yaani wewe usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu. Hakuna chochote kitakachonitokea.
Wewe. Unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? Yaani jana nimetoka tu kuongea na kaka yako jana tu kuhusu masuala ya wanaume. Leo hii tena kukutana na msela au vipi? Unachukulia poa sisi tunapohudumia na kaka yako nini? Unaona kaka yako anatoka kitambi fresh unachukulia poa au sio?
Naisha anaenda nyumbani kwenda kumwambia kaka saizi yani. Anaenda kumwambia kaka sasa hivi. Na kaka atakuja sasa hivi.
Kwa muda huu hawezi kwenda kumwambia kaka yako. Labda kwa muda, kwa wakati ujao sawa, lakini kwa sasa hivi hawezi kwenda.
Hawezi kwenda kumwambia kaka sasa hivi.
Hawezi kwenda kwa kaka yako sasa hivi.
Basi tuondoke maeneo haya maana.
Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi.
Kumbe wewe unajua kabisa mimi nagombania wenyekiti. Na wewe bila hayo ukaenda kuchukua fomu. Haya, kilichokusibu kitu gani kama sio umbea mtoto wa kike?
Kwa hiyo aliandika kwamba fomu achukue mtu mmoja. Mimi nimechukua fomu kwa niaba yangu mwenyewe. Nataka nikwambie wewe nitajie nini?
Una lolote haya umepita? Umepita?
Yaani nafikiri mimi najisifia ushindi wako wewe. Wewe umepita kwa njia ya ngono kwa zako. Mimi nilitoa hela.
Hey, wewe sisi tunatumia akili, hatutumii pesa. Unaona pesa inaweza kununua kila kitu. Haya, imenunua matokeo. Si unajifanya unajulikana kata wewe.
Sikiliza nikwambie, na unaongea sana. Mimi sijui na wewe.
Hey!
Popote tu mimi najiheshimu ndio maana nikatumia hela. Wewe huna thamani. Mwili wako hauna thamani ndio maana ukatumia vibaya. Lakini nadili na wewe James Lompela kuja kupa wewe mshenzi.
We bado hujasema, umetolewa namna lolote ovyo.
Ndio ninakwambia sidili na wewe, sidili na wewe mimi.
Mwangalie malaya mkubwa we.
Kwa upande wangu kabisa naweza nikasema nimefurahi sana sana kuitikia wito wangu. Wanawake wachache sana ambao akipita hivi ukamwita ukamsimamisha uzungumze naye akakusikiliza, wako wachache sana. Kwa hiyo kwa hilo naomba nikupongeze. Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Okay. Una jina zuri. Sasa Feti, labda nisikupotezee muda wako, sawa eh? Jambo la kwanza naweza nikasema kwanza, wewe ni Mwarabu eh?
Eh.
Unaonekana, yaani uonyele tu nilipouona tu nikajua kabisa huyu mtoto wa Kiarabu huyu. Umechanganya lakini Afrikasti, si ndio eh? Mwarabu na nani? Kabila gani?
Mzalamu.
Na Mzalamu. Nilijua tu. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja, wanawake wazuri wote duniani wanakuaga Afrikasti, wanachanganya changanya. Ukiona tu umechanganya tu, ujue lazima yule mwanamke awe mkali. Kwa hiyo labda niseme tu Feti, you are so beautiful. Si umenielewa eh? You are so beautiful. Alafu nimependa mfupi fulani hivi. Yaani hata nikikuweka pa kifuani yani unatulia. Si unajua zile? Mimi na michezo michafu. Ah, wewe acha tu mimi mjinga kweli. Sema tuache hayo. Feti, naomba namba yako ya simu. Cha kwanza kabisa naomba namba yako ya simu.
Yaani kwa bahati mbaya simu sina.
Una simu Feti?
Eh.
Wewe unakaa nyumba gani mtaa hii?
Ukinyosha hii mkono wa kushoto ndo na.
Kwenye nyumba ile pale yenye taizi taizi ile.
Eh.
Ah. Basi akijaribika kitu mimi nitakuwa nakuja pale. Sema naomba kitu hiko kimoja tu. Naomba Feti nikubalie mimi niwe mpenzi wako. Yaani ukiwa mpenzi wangu, kitu cha kwanza nitakachokufanyia, yaani hiyo surprise nitakayokufanyia wewe, hakuna mwanaume yoyote duniani ashaye kukufanyia.
Sawa, nimekusikiliza, nimekusikia, ila nipe siku mbili tatu. Nitakupa jibu lako, sio leo.
Haina shida. Lakini naamini kabisa kama jibu lako litakuwa zuri. Naamini kwenye hilo. Yaani jibu lako kama litakuwa zuri, mimi nakwambia na kuahidi tena mara tatu, nitakufanyia surprise hiyo. Hakuna mwanaume yoyote ashaye kukufanyia. Sawa Feti?
Sawa.
Ah, basi nikutakie siku njema Feti eh.
Poa.
Haya, kwaheri.
Na.